Fresh rafiki yangu.
Unyama.
Unyama mwingi sana.
Naona tabasamu la kutosha kuelekea kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City. Unazungumziaje mchezo huu?
Tabasamu la kutosha kwa sababu ni aina fulani ya mashabiki wa Simba huaga kwetu sisi smile ni kitu cha kawaida eh. Kwamba tunapenda kujiweka hivyo. Huwezi kumuona mshabiki wa Simba amekuja uwanjani amenuna, amekasirika. Sisi hatuji kwenye vita vya mapigano, sisi tunakuja kuangalia mpira entertainment, unaelewa. Tuna wachezaji kama wakina Chama, mimi napenda kumuita the brain man. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kila siku wanatufanya sisi tunatabasamu, tunaonekana nadhifu kila unavyotuona. Kwa hiyo yote kwa yote kwenye mchezo wa leo tunategemea kupata pointi 3.
Mmesubiri we kwa Manzoki, mwisho wa siku kimya. Mnaletewa Baleke na Sawadogo. Unaizungumziaje?
Manzoki ni mchezaji ambaye yuko kwenye rada za Simba, lakini tumeshindwa kumchukua kutegemea kwamba kwa vyanzo vyangu nilivyovifuata vya ndani zaidi, kwa sababu ana majeruhi ya kama mwezi mmoja na nusu hivi. Kwa hiyo sisi tunahitaji mchezaji ambaye tunayemsajili aingie kabisa kwenye mechi za kimataifa acheze. Unaelewa, na sio huyo tu, labda nikwambie kingine, tulikuwa tunataka tumchukue, kuna mchezaji mmoja kaachwa anaitwa nani? Nimemsahau hapa, ni Mkongo. Unaelewa eh? Tulitaka Makusu pia tulitaka kumchukua, deal lake lilishakuwa final kabisa, lakini dakika za mwisho tumekuja kuangalia kwamba alicheza mechi za kimataifa akiwa na timu yake, lakini pia hilo deal pia ikashindikanika kwamba tunahitaji tumchukue mchezaji aje acheze mechi za kimataifa, tunahitaji tumchukue mchezaji ambaye atakuja kutusaidia.
Yaani Makusu Munde.
Manzoki yupo kwenye rada za Simba, dirisha kubwa so far mtamuona Manzoki, na sio Manzoki, niwaambie tu hata Jose Luis Miquissone dirisha kubwa mtegemee makubwa sana kuingia ndani ya kikosi cha Simba.
Anasema mmesubiri we, anakula Christmas, anakula Christmas, mwisho wa siku kimya. Za ndani wanasema mtee au fedha hakuna sasa hivi Simba Sports Club.
Mimi kama Nyami Simba nikupe mifano ambayo mimi napendaga kuongea kwa mifano. Sisi katika maisha yetu wa Afrika au wa Tanzania, tamaduni zetu za nyuma tulikuwa tuna tabia ya kuozeshwa wake. Kwa hiyo kama utaozeshwa mke ambaye hawezi kuzalisha, huwa alikuwa anaachwa. Kwa nini? Tunajiuliza kwamba tulikuwa tunaozeshwa kwa sababu ya kuzalisha au kwa sababu ya nini? Kwamba jibu unapata moja tu, unavooa mwanamke aje aiongeze familia yako. Kwa hiyo kama hawezi jitihada za kuja kuongeza familia, ina maana hafai. Tulikuwa tunamhitaji Manzoki aje acheze mechi za kimataifa. Ana majeruhi ya muda mrefu, hawezi kucheza kwenye mechi za kimataifa. Pia kiufupi kwamba hatotufaa. Kwa hiyo tumemweka pembeni, ila bado yuko kwenye rada za Simba, bado Simba tuna matumaini naye Manzoki na atafika ndani ya Simba. Chukua maneno yangu, kaa nayo kama Nyami Simba.
Mmehangaika Dubai we, watani zenu wanasema mwisho wa siku umerudi Bongo, gap la pointi 9. Hiyo hiyo haiwapi pressure kweli mashabiki wa Simba?
Haiwezi kutupa pressure kwa sababu Dubai ndo alikokuwa mwekezaji wetu, Dubai ndo nyumbani ambapo tulipotoka Zanzibar timu ikaitwa kule, imeenda kuweka kambi, na angalia ni kambi ambayo ya kiutalii zaidi, unaelewa, tumecheza mechi kubwa zaidi, tumecheza na timu kubwa kabisa ya ASEC Mimosas, ni timu ambayo inashiriki UEFA, unaelewa kwamba tumetoka naye sare ya 2-2. Kwa yote kwa yote sisi kama mashabiki tunasema kwamba ni moja ya matokeo ambayo yale hasi ambayo tunayoyaona kwenye timu yetu ni jinsi gani, kwa sababu hii kwanza imekata midomo ile ya kusema kwamba tajiri kajitoa, tajiri anaiki, na kawazilishia kwamba nipo na Simba na bado ndaendelea kuwa na Simba, na hiki ndo naonyesha zaidi kwamba ndipo na Simba na timu nitasajili na tunapotaka tutapafika. Tumemchukua kocha Mbrazili. Kwenye mazungumzo yake ya kwanza nafikiri ulisikia kwamba aliambiwa na viongozi wa Simba tunataka tucheze fainali. Akasema kwa nini tucheze nusu fainali? Na wakati mimi nikiwa na timu ya Vipers, unaelewa, nilivyocheza na TP Mazembe nyumbani nimetoka naye sare, watu walinitukana sana wakaniambia kwamba nikienda Kongo nitafungwa magoli mengi sana. Lakini nimeenda Kongo nikatoka nao sare, mwisho wa siku nimeenda kwenye penalti nimemtoa Mazembe na timu imeingia makundi. Kwa nini leo Simba timu kubwa ni giant, unaelewa, ifikirie kwenda kucheza nusu fainali? Kwa nini sifikirie kucheza fainali na kubeba kombe? Kwamba mimi nahitaji Simba icheze nusu fainali na ibebe kombe. Kwa hiyo ni kocha ambaye mwenye ushindani zaidi, na hata mpira wake ukiuangalia, angalia mechi na Aseki, nimepata bahati kidogo ya kuiangalia kipindi cha kwanza formula aliyocheza nayo, na kipindi cha pili ni kocha ambaye mwenye ushindani, hakubali kushindwa, anahitaji kumtumia kila mtu na kila mtu aonyeshe uwezo wake mpaka lile tone la mwisho. Ni kocha ambaye anapenda ushindani, anapenda mpira utembee. Tuna Mgunda anakuambia acha ball utembee. Tuna yeye ambaye anaonyesha mpira samba, mpira ambao unaotembea, mpira unaotiririka. Kwa hiyo kiufupi sasa hivi Simba kwa wapishi ambao tuliokuwa nao akina Saido, akina Chama, akina Sako, unaelewa, tutegemee kuona timu zinapigwa magoli mengi mengi kwenda mbele. Tunaanza na Mbeya City leo, akishangaa anatoka na mkono, anatoka na goli 7 leo.
Umesema mnatarajia kuiona Simba ikicheza fainali ya CAF Champions League, si ndio? Tumeona kuna Akpani Okwa wameondoshwa kwenye kikosi, kasajiliwa Sawadogo kuwa kama replacement kwenye kikosi, mchezaji ambaye hajacheza takriban msimu mmoja.
Hii bado inakupa imani kweli Simba itacheza CAF Champions League final kwa wachezaji ambao hawana match fitness kama Sawadogo?
Maana halisi unavyoita timu ya mpira ni maana halisi inakuja hivi. Timu ya mpira ina muunganiko. Unaelewa, anayejua sana, asiyejua sana, mwenye uwezo wa mbio, asiyekuwa na uwezo wa mbio, mwenye control ball, mwenye physique ya hali ya juu. Kwa hiyo ndo maana halisi inaitwa timu ya mpira, na ndo maana uwanjani wanaingia 11 uwanjani, unaelewa, kwa 11. Unaelewa kwamba ni maana halisi ya timu. Hatuchezi kwa kipaji cha mtu mmoja, hatuchezi kwa nguvu ya mtu mmoja. Ingekuwa hivyo tungemwacha Chama peke yake uwanjani acheze na Mbeya City afu aonyeshe mpira wa hali ya juu, lakini kwamba tunaingiza wachezaji 11 kwenye ushirikiano, golikipa, winga, mabeki, ndo tunapata kile kitu halisi. Sawadogo na muunganiko wetu wa Simba ulivyokuwepo, tuna shida ya namba 6, man to man, mwenye kukaba, mwenye uwezo zaidi. Sawadogo atatufaa. Na kabla ya usajili, Simba huwa tuna kawaida moja. Katika timu za Tanzania, Simba ndo timu ambaye yenye maskauti wa kuangalia wachezaji ambao wazuri zaidi wa kutufaa. Sisi hatujamwangalia Sawadogo kwenye mechi moja au kwenye mechi ya ligi. Sisi tumemwangalia kimataifa na mechi nyingi zaidi mbele. Kwa hiyo tumemwona ni mchezaji, umri wake na fiziki aliyokuwa nayo, unaelewa, atatufaa. Nikukumbushe jambo moja, tulimchukua mchezaji mmoja anaitwa Zana Kulibali. Huyu mchezaji alikuwa na misimu mingi sana hajacheza. Alikuja ndani ya Simba, ndo alikuwa mara yake ya kwanza kuja kuonyesha football. Alicheza ndani ya misimu ndani kama miezi miwili mitatu, alionyesha mpira wa kawaida. Siku zilivyoenda mbele alikiwasha sana huyu mchezaji. Katika mechi na FC Vita, FC Vita tunatoka naye sare nafikiri au tunamfunga kule kwake. Huyu mchezaji alichangia sana, alikuwa anaitwa Zana Kulibali. Unaelewa, alikuwa ni winga pembeni. Kwa hiyo yote kwa yote nikwambie kitu kimoja, Simba ndo timu ambayo inayejua kipaji cha mtu kabla hata hajashika mpira. Unaelewa? Yaani kabla hujashika mpira Simba anajua kabisa kwamba wewe tukikuleta hapa utafanya kitu. Unaelewa? Na ndio maana tumemchukua Sawadogo, yuko pale, atafanya makubwa. Na hiki ninachoongea mimi hapa mtakuja kuniambia.
Wanasema Musonda, umemwona Musonda lakini
Rekodi zake hazionyeshi kwamba ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji hatari, japo ana jina kubwa. Unajua kuwa na jina kubwa na kuwa ni mtu hatari ni vitu viwili tofauti. Musonda ana jina kubwa sana, lakini rekodi hazimbebi. Rekodi zake zimeshafifia, nasema kwamba nyota ile ya mapema imeshafifia kwake, sasa hivi inaenda nyota ile ya jua la kuzama. Kwa hiyo hatutishi, hana kitu ambacho anachotubabaisha kwetu, hana mtu hatari. Mimi nikwambie kitu kimoja, ndani ya Yanga natamani siku moja nimpate Mayele tu basi, sina mchezaji yoyote nayemtaka ndani ya Yanga. Natamani siku moja.
sio Faisal.
Faisali tayari, yani Faisali hayupo ndani ya Yanga, kwa nini mzungumzie? Na mzungumzia wachezaji ambao wako ndani ya Yanga. Faisali kaishajingamua. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa wachezaji unaowaona hapa Tanzania kwenye timu zote unazoziona wanatamani siku moja waje wachezee Simba. Huyo Faisali alishazungumza, natamani siku moja nicheze na Chama. Akafungiwaga kule kwao. Unaelewa? Saido alishazungumza, natamani siku moja nicheze na Chama. Akafungiwa. Akapewa kesi, si karuka ukuta, si alienda wapi huyu Saido. Unaelewa, si mtovu wa nidhamu, lakini alizungumza kwamba siku moja kwenye kiu yangu natamani nicheze na Chama. Unaelewa? Akaja yule Shishimbi, unaelewa, mpaka wakamfukuza kabisa. Unaelewa? Kwa hiyo kila mchezaji anahitaji acheze na mtu mwenye uwezo. Kila mchezaji duniani anatamani acheze na Messi na Cristiano Ronaldo. Unaelewa? Na hii ni kiu ya wachezaji. Unaelewa? Kwa hiyo timu za Tanzania, timu zote unazozijua wewe. Angalia Zanzibar tulikotoka. Wachezaji nafikiri wa Mlandege, Mlandege si wanaojua wanakuambia tunamtaka Chama, tuna hamu ya kucheza na Chama. Chama ni mchezaji ambao ni ball talent. Unaelewa? Unaelewa? Ni mpira ambao yeye kwake sio kazi kubwa kama unavyosema wewe. Yeye ni mpira talent. Unaelewa, anafanya anavyotaka. Na ndio maana halisi ya Simba, unaelewa, tunataka wachezaji wazuri, wanafanya kazi nzuri, anajua anachokifanya. Kwa hiyo kila mchezaji anavutiwa. Unaelewa, mchezaji akitoka Simba. Mimi leo nakupa kitu kimoja. Toka tumwache Grayson Fraga ni msimu wangapi? Karibia msimu wa 3, sio? Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, nenda kaangalie profile yake ya Instagram hajaibadilisha. Unaelewa? Yaani bado ana moyo wa kuipenda Simba. Na hii ndo maana halisi. Sasa hivi nilikuwa naongea na mtu mmoja hapo nje katoka Croatia, katoka Russia. Unaelewa? Amekuja hapa na siku ya 3. Amesema ameangalia mpira wa Yanga na leo amekuja kuiangalia Simba. Nikamwambia una idea yoyote wa football ya Tanzania? Akamwambia sina idea, lakini mimi ni mpenzi wa mpira. Pia mimi natoka ASEC, kwamba ni shabiki wa ASEC. Ni mzungu mmoja nilikuwa naongea naye nje hapo. Unaelewa? Kwamba anakwambia yeye kwa kupita pita kwake kwenye mitandao amesikia na ameona kwamba Simba ni timu bora zaidi. Kwa hiyo anataka kuhakikisha leo aone ubora wa Simba. Unaelewa? Nikamwambia kabla ya kuhakikisha, umeona mechi tumecheza na nyinyi kule Dubai, tumecheza na ASEC. Kasema yes, nimeona Simba ni timu nzuri sana. Nikamwambia wewe ni fans wa Simba? Akaambia yes, nakaribia kuwa fans wa Simba. Unaelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo kila sehemu ukienda unapata mashabiki halisi. Yaani upate mashabiki wale wa kuokota okota akwambia mimi shabiki wa Simba, wa Yanga, mimi sijui shabiki, ni shabiki halisi.
Unaelewa? Hii ni maana halisi ya football unayotembea, ni maana halisi ya mpira unaopendwa, ni ball talent. Simba ndo tunaonyesha Tanzania.
Mimi nikutakia mchezo mwema.
Asante.
Mimi moja kwa moja naenda kwenye swali tu. Bana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh unyama.
Unyama mwingi sana.
Naona umetokelezea kama vile ambavyo slogan ya timu yako inataka, yani Simba nyeupe na nyekundu, na wewe ndo umewaka au ndo na namna ulivyovaa ndo unakwenda umeloga kabisa nini?
Ya, hapana. Hapana, wasije wakashtuka. Kawaida sana. Kwa hiyo naomba wasiwe na hofu waje.
Mchezo wa kwanza kwa tabu sana kule jijini Mbeya, mkapata goli moja, Jonas Gerald Mkude alifunga goli. Leo hii unatarajia nini kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City?
Ya, mechi ya kwanza nakumbuka tulitoka sare. Lakini mechi ya leo Simba tuna uhitaji nayo na ni mechi muhimu kwetu. Ni lazima tushinde ili tupunguze gepu dhidi ya watani wetu wa jadi.
Mechi za Simba mara nyingi inakuwa kama mtoko. Kwako wewe leo hii mechi ya leo unaichukulia katika uzito gani?
Ya, kwanza tutaingia kwa tension kubwa huku tukiwaheshimu wapinzani wetu kwa sababu Mbeya City sio timu rahisi kama watu wanavyofikiria. Swala la kufungwa manake ni mistake katika mchezo huwaga inatokea. Kwa hiyo kwanza tutawaheshimu wapinzani wetu na ni game ngumu, ila pia ni game muhimu kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha, squad imeteremka jana kutoka Dubai. Kwa hiyo leo tutarajie mazuri, tutarajie pira Dubai.
Bana, Dubai mpaka Tanzania mbali.
Ya, kwa wenye hela sio mbali, ila kama wewe mwenzangu na mimi tutaona mbali, lakini kwa wenye fedha zao sio mbali.
Dhidi ya CSKA Moscow, Habibu Kyombo aliweka kamba mbili. Tarajie nini kwenye mechi ya leo?
Ya, ninachofahamu kila kocha mpya anapokuja manake kuna wachezaji ambao wananufaika na ujio wa kocha mpya na kuna wachezaji ambao wanaathirika kutokana na ujio wa mwalimu mpya. Kwa hiyo Habibu Kyombo kama ataendelea ku maintain kile alichokifanya Dubai, basi nadhani ni miongoni mwa wachezaji ambao watanufaika sana na ujio wa mwalimu Robertinho.
Watani zenu wanasema wameleta vifaa vya kimataifa kweli kweli. Nyie aliwatishi.
Ya, tunajua malengo ya watani zetu sio kimataifa au sio kuwaza mbele zaidi. Watani zetu tunajua wanasajili wachezaji kwa ajili ya kumfunga Simba na ndio malengo yao. Kwa hiyo sisi hatujiandai kama wanavyojiandaa wao katika mechi ya watani wa jadi. Kwa hiyo ili tuliweke pembeni, tuangalie mechi yetu dhidi ya Mbeya City leo hii.
Kwa hiyo nyinyi mko tayari kupasuliwa dhidi ya watani zenu, lakini mechi zingine wao mnashinda tu kawaida.
Brother, Simba brand kubwa hapo, Simba hawazi hapa. Simba anawaza mbele zaidi, na ndio maana duniani kote unapozungumzia Simba lazima kwanza watu wanashtuka. Hii Simba ni klabu ya aina gani huko Tanzania? Tofauti na Yanga. Manake Yanga unapozungumzia Yanga unazungumzia mwisho Kigamboni, huku mwisho Vikindu, lakini Simba manake duniani kote inafahamika. Kucheza na CSKA Moscow sio jambo dogo na sio jambo la kuchukulia masara masara. Kwa hiyo naomba tu mtu anavyoitamka Simba aitamke kwa herufi kubwa. Asichukulie masara masara. Simba ni brand, brother.
Sawa dogo wanasema mchezaji wa TBT, nyewe waumizi.
Yeah. Mimi nadhani viongozi wanajua wanachokifanya. Kuna maneno mengi sana mtaani yanaenea, oh, Sawadogo ana mwaka mmoja hajagusa mpira, hana mwaka mmoja hajagusa mpira, lakini kwetu sisi hicho kitu hakitumizi kwa sababu viongozi waliomsajili Sawadogo manake wana akili timamu na wanajua mchango wake na umuhimu wake akiwa katika klabu ya Simba.
Bana, mimi nikutakia mchezo mwema.
Anashukuru.
Asante sana.
Hapa.